Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
وبلغ الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tukiendelea na darasa letu la tafsir Suratul Ra'd ambayo tumeeleza yaliyofungamana nayo katika aya mbili za kwanza, mengi ambayo tumeeleza yaliyofungamana na sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na itikadi ya Muislamu katika kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutambua utendakazi wake na ufalme wake, vile vile tukajibu maswali mengi ambayo yamefungamana na baadhi ya aya hizi za Qur'ani kama masala ya al-istiwa na masala ya uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelea katika kusoma hizi aya za Suratul Ra'd. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuonyesha utendakazi wake katika ulimwengu wa juu kama tulivyosema, anatuzungumzia katika utendakazi wake katika ulimwengu wa chini. Tukizungumza ulimwengu wa juu tunamaanisha mbinguni na yaliyomo mbinguni, na tunaposema ulimwengu wa chini tunamaanisha yaliyomo ardhini na yote ambayo yanapatikana katika maisha ya chini. Akaanzia Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Mola ni yeye ndiye aliyetandika ardhi, aliyetandaza au kutandika ardhi, wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara, na akajalia ndani ya ardhi milima na mito. Wa min kulli thamarat, na katika kila matunda, Jaala fiha zawjayn ithnain, akajalia au akafanya mbegu mbili ya kiume na ya kike. Yughshi llaila an-nahar, Mola Subhanahu wa Ta'ala anaufinika mchana kwa usiku. Yani mchana kwa sababu ni wakati wa haraka na ni wakati wa watu kutafuta riziki yao na kutafuta maisha yao. Ule usiku kwa sababu ya giza, Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia kama ndio kufinika. Mchana umefinikwa na usiku kwa sababu ya usiku kuwa na tabia ya giza na mchana kuwa na tabia ya mwangaza. Kwa hiyo giza imefinika mwangaza. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna ishara nyingi za kuonyesha utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na nguvu za Mola Subhanahu wa Ta'ala, liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kufikiria, kwa watu wenye kuwa na fikra na watu wenye kuwaza. Akaendelea Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wa fil ardi qit'un mutajawirat, na katika ardhi kuna mapande yaliyokaribiana. Qita, mapande yaliyokaribiana au mafungu yaliyokaribiana. Wa jannatun min a'nab, na mabustani ya mizabibu. Wa zar'un, na mimea mingine. Wa nakhilun, na mitende. Sinwanun wa ghairu sinwan, ya kufanana na yasiyofanana. Yusqa bima'in wahid, hunyweshezwa na kumiminiwa kwa maji moja, yani yamemiminwa na kukuzwa kwa maji moja, sampuli moja. Wanufaddilu ba'daha ala ba'd, na tukazidisha baadhi ya mimea hiyo juu ya baadhi. Fil ukuli, katika chakula. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, katika hayo kuna ishara za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wenye akili. Wa in ta'jab, ikiwa utashangaa, fa'ajabun, basi ni ajabu, qauluhum, neno lao waliposema, a idha kunna turaban, je, sisi baada ya kuwa ni mchanga, a inna la fi khalqin jadid, je, sisi tutakuwa ni wenye kuumbwa tena umbo mpya. Ulaika alladhina kafaru bi rabbihim, hao ndio waliomkufuru Mola wao. Wa ulaika alaghlalu fi anaqihim, na hao watakuwa na minyororo na cheni katika shingo zao. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na hao ni watu wa motoni na watakaa humo motoni milele. Tayeb, tizama mazungumzo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyofungamanisha na imani ya wanadamu, kwamba yote haya tunayozungumziwa, tunazungumziwa kuonyeshwa utendakazi na nguvu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake ni sisi kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake ni sisi kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia utendakazi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katika kueleza yote haya anaeleza nguvu zake na namna anavyoumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani anatuzungumzia janib ya uola wake, yani janibu rububiyya tukimaanisha. Na tunaposema janibu rububiyya yamaanisha Mwenyezi Mungu anatuzungumzia sifa zake za kuumba na za utendakazi, liannahu rabb, na maana ya rabb ni mlezi. Kwa hiyo tunaposema Mola anatuzungumzia uola wake, yani uumbaji wake na utendaji kazi wake. Tayeb, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja mambo ambayo wanadamu kisha wakaja wakaita ni elimu ya sayansi. Na pale tunaposema kwamba Uislamu umetangulia kueleza sayansi, labda watu wanafikiria Kwamba wanadamu ndio wamevumbua na wakaleta sayansi, Qur'ani imekuja baadaye. Hapana. Ikiwa usayansi unaomaanisha wewe ni usayansi wa anga, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba anga. Ikiwa usayansi wako unaomaanisha ni kutuzungumzia mambo ya mbingu na nyota na namna zinavyotembea jua na mwezi, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeziumba hizo. Sasa wewe wajaribu tu kufahamu aloyaumba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukaita sayansi ya anga. Nani ametangulia? Wewe binadamu unajifunza tu kupitia viumbe vya Mola. Sasa huyu Mola ashatueleza kitambo ndani ya kitabu chake kwamba mimi ndio nimeumba hivi vyote na mimi ndio naviendesha na vipeleka. Sasa wewe leo unapokuja kusoma sayansi ni unajaribu tu kufahamu baadhi, tena machache sana, katika hayo aliyoyaumba Mola Subhanahu wa Ta'ala na namna yanavyotembea haya, tena namna yanavyotembea kulingana na mawazo yako ndo unajaribu kutambua. Lakini unaporudi kwenye Qur'ani, Qur'ani inakusahihisha katika ule ufahamu wako uliofahamu kuhusu sayansi ya anga. Na unapokuja kusoma mambo ya ardhi na mambo ya majeology na kusoma milima na mito na bahari na haya mambo yako namna gani na maji yake yako vipi, yote hayo Qur'ani ishatangulia kuzungumza, kwa sababu aliyeumba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo hayajipeleki yenyewe, yanapelekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Tena aliyekwambia kwamba mbingu ni saba si wewe mwanasayansi, ni Mungu ndo alikwambia, kwa sababu ndiye aliyeumba. Khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji' albasara hal tara min futur. Hebu regesha tena macho upeleleze vizuri. Ina maana ikiwa wewe ni mwanasayansi, ni Mungu anakwambia hebu peleleza vizuri zaidi, chunguza vizuri zaidi, utaona kuna kasoro. Lakini wewe ambaye umekuwa ni mutakhasis wa sayansi uliyetumwa na Mola upeleleze na uangalie ili uweze kutambua nani aliyeumba, umebaki tu kujua mimi najua sayansi, lakini bado hujamwamini aliyeumba haya mambo uliyoyajua. Tayib, unapokuja kwenye ardhi vile vile, angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa huwa alladhi madda al-ard, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetandika au aliyetandaza ardhi, na imeitwa ni tandiko kwa sababu ya mimi na wewe tukitembea twatembea kama ni kitu kilichotandikwa, lakini ukweli wa ardhi ama ukweli wa mambo kwamba ardhi haikutandikwa, ni tandiko kulingana na mimi na wewe, lakini kulingana na umbile la ardhi, ardhi ulama wa wanasayansi wavumbuzi sasa waliovumbua kilichoelezwa ndani ya Qur'ani wanatuambia ardhi imekaa kama mpira, ni duara. Lakini duara hiyo hiyo mimi na wewe tukaweza kutembea tukahisi kama twatembea juu ya tandiko. Ni kama chungu mdudu ama mdudu chungu anapotembea juu ya mpira lile boli, yeye anaona yuko katika tandiko tu kwa sababu ya udogo wake. Kwa hiyo mimi na wewe pia wanadamu, kwa sababu ya udogo wetu twatembea juu ya ardhi bila kutambua kwamba hii ardhi ina shakli ya duara. Sisi twatembea tu, ni tandiko kwetu sisi. Sasa Mola ameita ametandika kulingana na sisi tunavyotembea juu yake. Madda al-ard. Haya, baada ya kutandika, wajaala fiha rawasiya, akajalia ndani yake kuna milima. Kuna milima ambayo imejitokeza juu ya ardhi na kuna milima imemea mpaka ndani ya ardhi. Sisi twashuhudia tu milima ni kilichozidi juu ya ardhi, lakini je, unajua undani wake huu mlima uko kiasi gani? Ndio Mola hakusema wajaala alaiha rawasiya, hakusema kwamba nimeweka juu yake milima. Milima haiko juu. Hii kiasi cha juu ni kiasi cha mimi na wewe kuweza kujua kuna mlima, lakini Mola amejalia milima ndani ya ardhi, yani mpaka chini huwa ni milima. Hutofautiana milima iko kiasi gani. Kuna ya kwenda chini zaidi, kuna ya katikati, kuna ya karibu tu, ni jiwe tu limekaa juu ya ardhi, lakini yote hayo ni rawasia, Milima mikubwa ambayo paka mingine imejitokeza juu ya ardhi ikasimama juu. Tayeb. Wa anharan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ndani ya ardhi kuna mito. Sisi labda twajua mito iko juu ya ardhi, lakini asili ya mito ni wapi? Asili ya mito ni wapi? Ni ndani ya ardhi, sio juu ya ardhi. Hii iliyokuja juu imekuja juu tu, lakini ardhi ndio inayotoa maji ndani ya ardhi. Na ndio maana tukataka tukichimba, kutaka kuchimba visima, tukatoa ardhi ndani ya ardhi, tukatoa maji ndani ya ardhi, kumaanisha kwamba mito iko ndani ya ardhi. Wewe unaweza ukaishi ukajua hapa mimi naishi juu ya mlima, hakuna maji yatakayokuja kunifurusha ama kunihamisha, wala hakuna mafuriko. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia pale unapoishi kwenye mlima ndani kuna maji. Ni nadra sana wewe hata ukaishi juu ya mlima kisha ukataka kuchimba kisima ukawa hutopata maji. Utapata maji japo undani wa ardhi unatofautiana. Ukiwa juu zaidi utachimba zaidi, ukiwa sehemu ya mteremko utachimba kidogo, kulingana na ardhi ilivyokuwa iko juu au chini. Lakini kumaanisha hii ardhi ndani yake kuna maji. Sasa wacha maji ya ndani ya ardhi yaliyoko juu ya ardhi peke yake. Ulama wanatuambia sehemu kavu ya ardhi ni thuluthi moja katika thuluthi nne. Yaani wewe gawanya ardhi yote mafungu manne, utapata mafungu matatu ni maji juu ya ardhi na kifungu kimoja tu ndio nchi kavu. Na hii ndio nchi kavu sisi twaishi juu. Kivipi? Wewe angalia bara la Kiafrika, bara la Europa, bara gani Asia na nyingine na nyingine, ya zile bara saba za ulimwengu. Hizo bara ndio sehemu kavu. Iliyobakia yote wewe ukitizama utapata ni nini? Ni maji tu. Ima ni bahari, tena bahari kubwa kubwa kama Ocean, Indian Ocean na zinginezo. Kisha hapo tunapoishi sisi wanadamu kwamba tumeita ni nchi kavu, hiyo pia ndani kuna maji, ndio maana kuna mito, kuna visima. Yani lau Mwenyezi Mungu atataka kubadilisha ulimwengu na kumaliza, atazamisha tu mara moja. Ujanja wa mwanadamu hautomsaidia chochote. Hebu tuwe na taswira. Hizi aya zikituelezea namna Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi, yatufahamisha sisi twaishi katika maisha sampuli gani. Ikiwa ardhi tumesema ukigawanya mara nne, sehemu moja tu ndio nchi kavu, mbili tatu zote ni za maji. Hizo nchi kavu pia ni mito mingapi wewe unaishi karibu nayo? Ukichimba pia unapata maji kiasi gani? Sisi tuishi ndani ya maji tu. Tayib. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wajaala fiha rawasiya wa anhara. Ndio pale utasikia mtu ni mutakhasis, ni specialist wa kujua mambo ya mito, mambo ya ardhi, mambo ya majabali, mambo ya nini. Ni mambo machache sana mtu amejihusisha nayo mpaka kuitwa profesa. Yaani mtu anaitwa profesa pengine amejua mambo ya mito, tena baadhi ya mambo yanayohusiana na mito peke yake. Mangapi hakuyajua katika utendakazi wa Mola? Hajaenda katika majabali, hajaenda katika nyota, hajaenda katika mbingu, hajaenda katika mambo mengine. Yeye ametambua baadhi ya mambo tena kiasi kidogo tu katika mambo ya mito peke yake. Huyu ni specialist wa mambo ya mito. Wanadamu elimu yake hata haina, yani ni kidogo sana tu. Wama utitu min alilmi illa qalila. Mungu mwenyewe anathibitisha, anatuambia nyinyi hamkupewa ujuzi isipokuwa ni ujuzi mchache sana tu. Nyinyi mnajua kidogo sana tu. Tayeb. Waja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarat, na katika kila matunda ja'ala fiha zawjayn ithnain, Mola amejalia mbegu mbili, yani sampuli mbili, jinsia mbili, kiume na kike. Kumaanisha hata mimea Mwenyezi Mungu ameumba kwa sampuli mbili, kuna mbegu ya kike na mbegu ya kiume. Sasa namna wanavyopatishana na namna wanavyozalishana ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Katika mbegu moja Mwenyezi Mungu anaweza akatoa ndani kuna kiume, ndani kuna kike, na mbegu uliootesha wewe ni moja tu. Mfano, umechukua tembe moja ya mahindi ukatia kwenye ardhi, tembe hiyo ikatoa kisuke, yani ni mti mmoja.
Ule mti unapotoka ikatoa visuke vitatu, vinne, vitano kulingana na uzuri wa ardhi au kulingana na baraka Mola alivyokubarikia. Sasa utaona tembe moja ikatoa 7 sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila kisuke kimoja kikakuzalia tembe 100. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu ukiweka tembe moja kwenye ardhi anakupa tembe 700, kwa sababu ikiwa hindi lako moja limetoka hivi ikatoa mahindi 7 na kila moja ina 100, basi wewe umeweka moja kwenye ardhi, Mungu akatoa ngapi? 7. Ndio pale hata katika malipo tumeambiwa man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Wewe ukifanya jema moja una thawabu 10 ila 700 dhif, paka nyongeza 700. Ni kama mbegu moja uliotia kwenye ardhi ikakutolea visuke 7, kila kisuke ina tembe 100, 100 mara 7 ukapata 700. Basi na malipo yako pia ya kutenda mema, ukifanya moja, malipo ya kawaida ni 10, moja kwa 10, lakini Mungu ametuambia nitawaongezea mpaka 700. Kama vile tembe moja ya hindi ilivyozaa mahindi 7 na kila hindi moja ikazaa tena tembe 700, ukapata 100 ikapa ni 700. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyopeleka mambo. Sasa hii tayari imetupa uhakika wa kwamba wale wanadamu waliobabaishwa na ukafiri. Unajua ukafiri unambabaisha mtu. Ukafiri unambabaisha mtu. Kwa sababu wenye akili ndio walioamini, na kila aliamini Mungu amemruzuku kuwa na akili. Ina maana kafiri hana akili. Ulaika kal an'am bal hum adall. Mungu anasema hao ni kama wanyama. Mnyama ana akili? Anayo akili ya kutambua hapa kuna manyasi, lakini akili ya kuepuka mengine hana. Sasa Mwenyezi Mungu amewafananisha wale makafiri ambao hawakuamini, waliopewa akili hawakutumia kumtambua muumba ni nani. Mwenyezi Mungu amewafananisha kwamba wao ni kama wanyama, bal hum adall, bali wao ni wapotofu zaidi, wamepotea zaidi kuliko hata wanyama. Qaumun la yaqilun. Mara nyingi aya inatuambia ulaika qaumun la yaqilun, ni watu hawana akili. Yani wamepewa akili lakini hawajaifanyia kazi ile akili yao. Ni kama sasa huna akili. Tayeb. Hii inakuja kubatilisha fikra ya watu kuamini ulimwenguni kuna mbegu zaidi ya mbili. Hii tayari katika hata mimea, kupitia mimea. Wacha masala wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hii tayari ni fikra. Kwanza fikra ya mwanadamu kuwa ni mume na mke ishamalizwa mazungumzo yake kitambo tu. Mwenyezi Mungu ashatwambia ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Bas, sisi tumeumbwa ni kiume na kike, hakuna zaidi ya hapo, hakuna others. Wewe unapojaza fomu katika nchi zingine unapewa nafasi zaidi ya 7 ama hata sijui zaidi ya ngapi. Kuna male, kuna female, kuna sijui nini tena, jazi zinawekwa, zimewekwa. Mambo ya matransgender hawa, LGBTQ hawa, hizi herufi zote zina stand, ina maana maalum. Sasa kuna watu washatoka kwenye jinsia ya kiume na ya kike, wako jinsia ya tatu, wako ya nne, wako ya tano, wako ya sita, mpaka 100. Na hizo si jinsiyat, Sheikh, hizo ni watu wamejibadilisha wakajipa majina kulingana na mabadiliko ya kiakhlaq. Yani ikiwa mwanamume anaishi na mwanamume mwenzake kindoa, anapewa jina lingine. Sheikh, hili ni jina la kiufisadi, sio jinsia. Wewe ni mume tu utakapokuwa ni mwanamume uliyepotoka kitabia na kiumbo, ukawa unapenda kuishi na mwanamume mwenzako kindoa, sisi tutakuita ni mwanamume uliyepotoka. Utapewa jina, lakini jina hilo ni jina la ule uchafu unaoendelea kufanya, sio kwamba Mungu amekuumba kwa jinsia ya tatu. Mwanamke anapoishi na mwanamke mwenzake kindoa, amepewa jina lingine. Sasa wale watu ambao wamelewa na ukafiri na wakalewa na maasia, Kila kitendo cha mtu kinabadilisha jinsia yake, kinampa jinsia mpya. Ndio hata kwenye fomu mtu anajaza. Yaani mtu unakanusha wewe ni mwanamume kwa kuwa umejibadilisha, unajipatia jina mpya, si la kiume wala si la kike. Ulimwengu huu Mwenyezi Mungu asituletee huku, ni ulimwengu mwingine. Ndio hayo yanazungumzwa kwenye mahakama. Yani watu wamekosa ya kujadili, imekuwa hujadiliwa, tutafute watu wanaofanya uchafu wapewe huria, wapewe uhuru wa kufanya uchafu. Tayib, kesho na walevi nao pia watasimama wafanye maandamano, wao pia waruhusiwe kulewa hata ndani ya kanisa, hata ndani ya msikiti, si ni haki yao? Kesho kutwa watu wataamua kusema, jamaa, kutembea uchi ni haki yetu. Wanaporuhusiwa kutembea uchi, wataenda msikitini wakiwa uchi, wataenda kanisani wakiwa uchi. Si tunataka hivyo? Tuendelee. Wanadamu si wanataka hivyo? Waendelee. Kesho kutwa watakuja kusema vingine. Na ndivyo watu wanavyoishi katika ulimwengu wa magharibi, ambapo labda sisi tunaambiwa ulimwengu ulioendelea. Umeendelea kimaterial, lakini umeporomoka kimaadili. Wameendelea kimaterial na maendeleo ya kiulimwengu haya ya kuonekana vifaa na nini na nini, lakini tumeporomoka na watu wameporomoka kimaadili. Sasa hawaridhiki mpaka na wengine pia waporomoke kama wao, kwa sababu ndio wanavyotaka kuishi. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika mayahudi na manasara mpaka ufuate mila yao. Ndio hiyo mila yao, sio dini yao, mila. Sisi twende tu, watu wa Afrika sisi twende tu, tunafuata. Unapomwona mwanamume amevaa kipuli kwenye shikio la kulia, wewe hujui tafsiri yake ni nini, kesho unaenda kuvaa. Ukimwona amevaa shikio la kushoto, wewe hujui maana yake nini, unaenda kuvaa. Akivaa huku na huku, wewe hujui, unaenda kuvaa. Akikuvalia sijui kipuli, akikuvalia sijui kwenye pua ya upande huu na huu, wewe hujui, unavaa. Akikuvalia cheni, wewe hujui, unavaa. Akikuvalia vyuma mikononi, wewe unavaa. Hizi zote zina tafsiri yake kwa wenyewe. Wenyewe anakwambia ukivaa kiume sijui kipuli, wewe maana yake wewe maana yake unaenda na jinsia yako, yani wewe unawaoa wanaume wenzako. Ukivaa kushoto, wewe unaolewa na wanaume wenzako. Ukivaa zote mbili, unaoa na unaolewa. Yaani hizi tafsiri sisi hatuzijui wa Afrika, twendeni tu. Na mtu hata mzazi hata haoni, hana ghera na dini yake. Amemwona mtoto wake amejivalia, basi ameendelea. Yeye ameendelea tu. Lakini hajui kama hivi vitu vina tafsiri maalum. Kwa wale wachafu wanatambuana kwa vichafu hivyo. Leo watoto wetu wa Kiislamu viuma mikononi, sijui sampuli sampuli hazieleweki. Hizi zina tafsiri mbaya, tuzitambue. Wa fil ardi qita'un mutajawirat, na katika ardhi kuna mapande yaliyokaribiana. Mbona haya maneno sisi hatuelewi? Mapande yapi tena yaliyokaribiana katika ardhi? Tayeb, tuje katika maana ya qita. Maana ya qita, qit'atun wahida ni kipande kimoja. Na unapotajiwa kipande, ina maana kuna kizima kimefanywa vipande vipande. Sasa hii ardhi ni kitu kizima, ni moja, imeshikana, imeumbwa hivyo na Mola, lakini ndani yake kuna qita'un mutajawirat, kuna mikato. Qata'a asli yake ni kukata. Sasa ukitaka kutafsiri kwa asli ya neno, kuna mikato iliyokaribiana au kuna vipande vilivyokaribiana. Vipi? Angalia unaposafiri, unasafiri ukitizama ardhi, unakuta labda mimi nimeanza safari kwenye ardhi rangi nyekundu, mchanga mwekundu. Unatembea hufiki mbali, ushaacha mchanga mwekundu, umeingia kwenye mchanga mweusi. Umetoka hapo ilikuwa ni changarawe, umeingia kwenye udongo.
Umepita hapo umeingia kwenye mawe, umetoka umeingia kwenye miti, umeingia kwenye majabali na milima. Baada ya hapo ukarudi tena kwenye ardhi rangi nyingine. Ndio Mola anatuambia qita'un mutajawirat, kuna mapande yaliyokaribiana. Nyinyi mnaishi ndani ya ardhi, lakini ardhi haina rangi moja. Ardhi haina rangi moja. Wacha juu yake, unapochimba wewe, jaribu kuchimba kwa sababu ya kujenga, utaanza na mchanga rangi nyingine, baada ya futi ngapi utaingia rangi nyingine, baada ya hapo utaingia rangi nyingine, na ukitizama kwa upande utaona ni kama vimetandikwa, vimepangana. Sasa Qur'ani inazungumza mambo, wanasayansi baada ya hapo walipoanza kuchimba ardhi ndio wakatambua, mbona hii ardhi imekaa kama kuna vitu vimepangwa juu juu, kuna sampuli hii, yani ina layers. Hizi layers ndio inaitwa qita'un mutajawirat, kwa ndani na kwa nje. Ardhi hii hii kuna mahali wewe ukilima hata ukatumia mbinu gani haitoi mimea. Ukienda tu baada ya hapo ukilima yatoa mimea. Unachimba kisima hapa, ukienda futi 5, hii ni chumvi, kisima cha pili ni maji matamu. Gharib. Sasa haya yote wanasayansi wanakuja kueleza, si kwamba wanadamu ndio wamejua mambo, wanadamu wamegundua tu, lakini haya mambo Mwenyezi Mungu ndio aliyaumba na ameyaweka na ametuzungumzia ndani ya Qur'ani. Mwanasayansi yoyote ambaye hatopitia Qur'ani, basi nadharia yake ya usayansi utakuja kukosolewa na Qur'ani. Ni kufanya kwamba Qur'ani ndio itakayokusahihisha nadharia yako, ikwambie wewe umeeleza hivi, lakini rudi kwa Qur'ani upate maelezo zaidi. Kwa hiyo Qur'ani ni kama reference ya kukuthibitishia kwamba hili uliloligundua liko sawa ama haliko sawa, ama wewe umevumbua kiasi maalumu lakini umebakisha kuna mengi hujayajua. Kuna mmoja alikuja kudai siku za nyuma, watu walivyokuwa wakivumbua mambo, alikuja kugundua kwamba yani maji ya bahari hayatangamani na maji ya mto. Akasema, bwana, mimi nimekuja kugundua kuna kitu kama barzakh. Maana ya barzakh ni kama shimo la kuzuia maji haya yasitangamane na maji haya. Utaona siku za mvua ama mafuriko, maji ya bahari mara nyingine yanabadilika rangi kwa sababu ya maji ya mto. Lakini unapopanda juu, mfano ukiwa kwenye ndege ukitizama chini, utaona haswa maji ya mto umekoma wapi na maji ya bahari yameanza wapi. Waona haswa haya ni rangi tofauti na haya. Utadhani kama kuna kitu kimewekwa katikati, maji haya yasitangamane. Hata kama ni siku za mafuriko, ile rangi bado imeachana hivyo hivyo. Sasa unashangaa maji haya na haya hayatangamani. Alikuja kugundua akasema, mimi nimevumbua kuna barzakh, kuna kama yani shimo fulani ama barzakh fulani ya kuzuia haya yasitangamane na haya. Sasa akaambiwa, nenda ukatafute hapo kuna dhahabu na kuna lulu. Wewe si umetambua tu maji yatangamani? Qur'ani imetangulia kitambo ikakwambia kuna na kitu fulani, bainahuma barzakhun la yabghiyan, kisha yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Akaambiwa katafute kuna lulu na marjani huko, ndio sehemu zao za kukusanyika. Kwa hiyo wewe utajua machache sana, Qur'ani ishakutangulia kueleza, lakini wewe hujafahamu na hujafuatilia. Kwa hiyo kuna qit'un mutajawiratun. Hizi qit'un mutajawirat ni kama tulivyosema, hizi lea za ardhi ambazo wanasayansi wamekuja kutambua jana na juzi. Qur'ani kwa karni 14 kuanzia kuteremshwa imezungumzia mambo hayo na kueleza, lakini kwa kuwa wanadamu hawakufika kwenye kiwango cha kuvumbua mambo, wamekaa tu na Qur'ani wakiangalia, lakini Qur'ani bado kuna mambo hayajavumbuliwa mpaka leo, na Qur'ani ishaeleza kitambo. Lakini wanadamu, Mwenyezi Mungu alipotuambia fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun, mimi naapa na munayoyaona na msioyaona. Binadamu walikuwa wakishangaa, yapi ambayo hatuyaoni sisi? Ni majini, kwa sababu majini hatuyaoni, hatuwaoni sisi. Ama ni upepo, kwa sababu upepo hatuuoni sisi. Mwanadamu hakujua kama kuna vitu vinavumbuliwa kwa kutumia microscope. Akatambua ndani ya damu yako kuna wadudu wanatembea na kuna jarathim zinatembea na kuna mabakteria zinatembea. Alikuwa haoni kwa macho binadamu.
Lakini sasa amefika kiwango cha kutambua kwenye mate ya mtu fulani mgonjwa ndani kuna nini, akatambua. Lakini wewe mwenye macho ya kawaida uoni. Kwa hiyo hayo ni yale tuliyoyajua, ni mangapi ambayo mpaka sasa hatujayaona wala hatujafikiria kuyaona. Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Tayyib. Wa fil ardi qit'un mutajawirat wa jannat, na mabustani, min a'nab, kutokamana na mizabibu. Alikuwa akizungumzia Waarabu kwa sababu wanajua jannat na mazabibu na mizabibu, walikuwa wanaona wale Waarabu wakiambiwa. Mwenyezi Mungu anazungumza, jamani, haya mimi ndo nimeyaumba. Nani ameyaumba? Nyinyi ndio mulimeza, nyinyi ndio mulileta. Binadamu watasema, lakini ni shamba ni langu mimi bwana, mimi ndo nimemeza, mimi ndo nimepanda. Tutakuuliza, mbegu umepata wapi? Ah, si nimenunua kwa duka. Fuatilia, fuatilia, fuatilia mpaka mbegu ya kwanza ilitoka wapi? Wewe una mbegu kwa sababu umehifadhi, umevuna kisha ukahifadhi mbegu. Sisi tunakuuliza asili ya mbegu ilitoka wapi? Mpaka leo hakuna mwanadamu aliyedai kwamba yeye ndiye wa kwanza kutengeneza mbegu ya maembe kwa mfano. Ni Mungu ndo amemeza hayo. Nyinyi wanadamu mkafanyia ukuzaji tu, mkakuza, mkahifadhi mbegu, mkaendelea nayo, lakini asili ya mbegu alileta ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ushahidi uko wazi, kwani miti iliyoko kwenye msitu ni binadamu yupi aliyemeza? Nenda sehemu ambayo hakuna miti iliyomezwa na binadamu, ilimea yenyewe. Nani alimeza? Zile mbegu zake zilitoka wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanadamu anadai yeye ndo alianzisha, kumbe ni ya Mungu. Wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhil, tena zar' na mimea mingine na mitende yenye kufanana na isiyofanana. Yusqa bima'in wahid, yote hayo yananyweshwa na maji sampuli moja. Ndani ya shamba lako umelima vitu vingapi? Umepanda vitu vingapi? Una miembe, una minazi, una mdimu, una mchungwa, una mahindi, una watermelon, una pojo, una maharagwe, una na maji unayonyunyiza kila asubuhi ni hayo hayo. Lakini njoo siku ya kuvuna uangalie, ndimu haitochukua ladha ya chungwa, chungwa haitochukua ladha ya ndimu, mahindi hayatakuwa na chumvi kwa sababu iko karibu na mchungwa au ndimu. Nazi haitokuwa na taste ya maembe eti kwa sababu kulikuwa na mwembe karibu. Yaani vitu hivi viko ndani ya shamba lako na kila mti umetoa na test yake ni ile ile na ladha yake ni ile ile na utamu wake ni huo huo. Kinachobadilisha kuongeza ama kupunguza utamu na ladha ni sampuli ya mchanga peke yake, kwa sababu mchanga ndio umebeba yale madini yanayohitajiwa na miti. Sasa ukifaulu kupata ardhi nzuri, basi utamu unakuwa sampuli fulani, lakini maji hayasababishi kuchanganya utamu wa maembe kwenda kwenye ndimu, wala ndimu kwenda kitunguu, wala kitunguu kwa na testi ya machungwa. Hayaendi hayo. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia yusqa bima'in wahid. Yote hayo jamani yamenyweshezwa na yamemiminwa maji sampuli moja peke yake. Ndimu hujamimina maji ya sukari, maji ya chumvi, wala mchungwa hujamimina maji ya sukari. Imemea kila moja kwa ladha aliyoumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, na tukatofautisha baadhi yake juu ya baadhi katika chakula. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika katika hayo kuna ishara nyingi kwa watu wenye akili. Mwenyezi Mungu anapotwambia tumefadhilisha baadhi yake juu ya nyingine, usiseme kwamba hiki hakifai na hiki ndio kimefadhilishwa. Angalia hata Mola alipotwambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Haikumaanisha kwamba aliye mtume huyu ana mengi zaidi kuliko huyu na huyu hafai. Huyu ana mambo amepewa, huyu hakupewa. Yule amepewa mambo, hawa wawili hawakupewa. Ndio Mungu akatupigia mfano, wakallama Allahu Musa taklima. Huyu amefanywa ni kalimullah, huyu akafanywa Nabii Isa ni ruhullah, huyu akafanywa ni khalilullah, huyu akafanywa ni habibullah, huyu akafanywa ni, kila mmoja amepewa safiyullah wa hakadha, lakini wote ni wabora.
Sasa katika vyakula pia Mola ametuambia tumefadhilisha baadhi ya chakula juu ya baadhi. Haimaanishi kwamba kilichofadhilishwa kingine hakifai. Hiki ni bora kulingana na mtu na kulingana na wakati, na hiki pia ni bora kulingana na mtu kulingana na wakati. Kuna mtu atataka chumvi kiasi fulani, kuna mtu atataka kiasi fulani, kuna mtu atataka maembe sampuli fulani, mwingine ataka sampuli fulani, kuna mwingine ataka mahindi sampuli mbegu fulani, mwingine sampuli fulani, mchele kuna mwingine anapenda sampuli fulani. Hizo ndio tafdhil baadhuha ala baadh, kulingana na watumiaji na kulingana na wakati wa kutumiwa. Kwa hiyo haya masala ni marefu sana, na masala ya kueleza utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutoke na darasa na fikra na mawazo ya kusema kwamba kumbe mimi naishi kwa neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi natakiwa nimwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi natakiwa nimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naishi kwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala amliku shay'an, similiki chochote. Mola atuwafikie kila la kheri insha Allah Ta'ala.